Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania na Afrika kiujumla. Karibu sana. Mti huu unauona mbele yako una faida zaidi ya 99 na una hasara chache sana katika mwili wa binadamu pia. Lakini vile vile mti huu una majina mengi kutegemeana na sehemu ulipo na kabila lako. Mti huu sijafahamu kikwenu unauitaje, utashusha comment yako hapo. Lakini mti huu kwa lugha ya scientific name, yani kwa jina la kwake lenyewe kabisa, unatambulika kama kwa jina la Abrus precatorius. Lakini mti huu familia yake, yani jamii yake ni Leguminosae. Lakini kwa lugha ya Kiingereza mti huu unaitwa Crab's ears au rack bean. Lakini pia vile vile Kimarayamu wanauita mti huu kwa jina la kuni, lakini Kihindi wanaufahamu kwa jina la rati. Lakini kwa watu wa Kenya ni maarufu sana mti huu, watu wa Kisii kule tunaufahamu kwa jina la Omburu, lakini kuna wengine wanaufahamu kwa jina la Omwenyu, Omera, Susumbika, Busarazena, Sikesike, Kadumbwa, Wamono, Ingemu, Tingatinga, Mturituri, Tisurisuri, Mwangararanyuchi, Mwasusumbika, Omienjo, Busitisiti, Muomiawana, Rufyambo, Msipo, Bongemu, Mutinganga, Mienjo, Mberumberu, Santivarenti, Mturuturu, Jicho la Kunguru, Kimweko, Matunda ya Nyoka, Macho ya Fufu, Mwangaruche, Mdwadwa, Kwisi, Msusumbika, Amarunga, Nzagamuyo, Mbiti Mbiti, Urangajiji, Numbi Numbi, Macho ya Mungu, Mayeke, Msurisuri, Ng'aramo, Msikesike, Jicho la Bangi, Butembetembe, Radi, Orusiti. Una majina mengi sana, lakini kwa watu wa bara wa Tanzania wanaufahamu kwa jina la ushanga wa bibi. Mti huu una majina mengi, kwani sifa ya mti huu unazaa matunda au vijitunda fulani hivi ambavyo vina rangi mbili. Rangi ya kwanza imetawaliwa na rangi nyekundu na rangi ya pili imetawaliwa na rangi nyeusi, lakini pia kwa mbali ina kidoti cheupe katikati yake. Mti huu una sifa nyingi kama vile kuweka hormone balance kwa kina mama, lakini pia vile vile ni kinga ya kuzuia uchawi kwa kina mama, kwa kina baba na watoto. Lakini pia vile vile mti huu ni dawa mzuri ya nguvu za kiume kwa kina baba, ni dawa mzuri sana ya nguvu za kike kwa kina mama, kwa mwanamke anayetaka kushika ujauzito, kupata mimba, lakini pia ni dawa ya kinga ya kuzuia mimba. Mti huu ni mzuri sana kwa watu wanaitafuta kazi, hawapati kazi, unasafisha mwili, unaondoa nuksi, vifungo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile mti huu una faida kadhaa katika mwili wa binadamu kama kufunga kisukari, kuondoa ugonjwa wa kisukari, asma, lakini pia shinikizo la damu, ama kwa mtu mwenye ugonjwa wa kupoteza damu katika mwili wake au mwenye kiharusi. Lakini pia vile vile mti huu unaimarisha ubongo kwa mtu mwenye ugonjwa na changamoto za ubongo kutokushika vitu kwa haraka au kupoteza kumbukumbu, ganzi katika mwili, mikono, miguu, maumivu ya moyo, kifua, mbavu, mgongo. Lakini pia vile vile dawa ya vidonda vya tumbo kwa mtu mwenye ugonjwa wa ugumba, yani hashiki mimba, mimba kuharibika aidha kwa changa au mimba kuharibika katikati au mwisho, mtoto kufia tumboni. Lakini pia vile vile mti huu una faida nyingi ambazo hatuwezi kuzimaliza kwa kuzichambua. Ukiwa na changamoto yoyote ile katika mwili wako, basi mti huu ni kama antibiotic. Je, una effect gani katika mwili? Mti huu una madhara madogo madogo kutegemeana na grupu la damu. Mfano wenye magrupu O negative au positive, basi mti huu utawasumbua sana pindi tu ukiwatumia.
Aidha wanaweza wakitumia mti huu basi wakapata madhara madogo madogo kama vile kukosa nguvu katika mwili au kutapika, kuharisha. Hili ni jambo la kawaida. Lakini pia vile vile mti huu kwa watu wenye grupu AB positive inaweza ikawaletea hitilafu kubwa katika miili yao, aidha kukata damu katika mwili au maji katika mwili. Lakini pia mti huu wakipendelea kutumia hususan tunda zake, basi wanaweza wakapata madhara aidha ya kutapika kupita kiasi mpaka kuitapika nyongo. Kwa hiyo kuwa mwangalifu pindi utakapokuwa unatumia mti huu, lakini mti huu ni tiba kubwa sana na uangalifu wake unahitajika, kwani kwa mtu wenye vilo tofauti tofauti, mfano kuanzia kilo 80 kushuka chini ya hapo, basi unahitajika utumie mti huu mara moja kwa siku. Kuanzia kilo 81 kwenda mbele unahitajika utumie mti huu mara mbili kwa siku, aidha kuchemsha au kufanya vyovyote vile. Lakini tunashauriwa kuwa mti huu usitumie mbegu zake, aidha kuzitwanga alafu kula unga wake uliokuwa ndani, kwani unga huo una athari kubwa mno. Lakini inapendeza sana mti huu kumeza tunda zake, ila sio mara kwa mara, na tunda hizo zisimezwe na watu wenye hitilafu ya moyo katika miili yao, au wenye changamoto ya kisukari katika miili yao, au wenye mimba changa katika miili yao. Mti huu tunda yake pia ni kinga dhidi ya wachawi na mashetani, ila ina utaratibu wake wa kutumia mti huu, usitumie kiholela. Na ikitokea umetumia mti huu kivyovyote vile na umepata efekti hizo nilizozitaja au nyinginezo, basi haraka iwezekanavyo nenda hospitali na ukaonane na daktari ili aweze kukupa msaada zaidi. Mti huu ni mzuri kwelikweli kutumia katika mambo mbalimbali, kuombea pesa na mambo mengine. Lakini leo nitakupa somo hili na tiba hii kubwa kwelikweli. Kitu unachohitajika wewe kama ni mwanamama ambaye unasumbuliwa na damu kuto kukata za period, yani damu zako za hedhi hazikomai. Sawa, nikisema hivyo kwa kina mama mnaelewa, yani mwanamke anaenda mfululizo wa siku zake hazikati, au leo zinaenda kesho zimekata kidogo, zinaenda tena mfululizo, yani apumziki. Basi mti huu ni mzuri sana. Chuma mti huu kama ulivyo unavyoona hapo, hayo makamba kamba, na baada ya hapo yatwange. Ukisha yatwanga ya hifadhi pembeni. Na kitu kingine unahitajika uchukue nazi ile coconut. Baada ya hapo utakuna nazi hiyo, yani upate lile tui la kwanza, kama vile unafanya maandalizi ya kupika ubwabwa au wali. Na baada ya hapo ya kupata lile tui la kwanza, basi utachukua mchanganyiko wa mti huu uliousaga, alafu utautia ndani ya hilo tui la nazi, utaacha kwa muda wa lisali moja. Baada ya hapo utaanza kutumia tui hilo kunywa. Utakunywa ujazo wa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja usiku. Na kesho yake utatengeneza tena kama hivi ulivyotengeneza mwanzo. Basi utafanya hivyo kwa muda usiopungua zaidi ya siku 3. Basi kwa hakika ukiendelea kutumia dawa hii siku zako zitakomaa kwa haraka iwezekanavyo, na ni dawa kubwa sana. Subiri mwendelezo, tutasoma namna gani ya kutibu, ya kupata kazi kwa watu wanaotafuta kazi, na mambo yote tuliyosema hapo awali basi tutayasoma kwa misingi na utaratibu maalumu na ufuatiliaji wa season hii. Karibu sana, ni mimi hapa Babu Bidabida, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapa ndio kituo cha kushuka na basi, njoo mpaka njia panda ya Kitunda hapa round about msikitini. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Ukifika hapa dukani kwangu utapata mwongozo sahihi kabisa wa kuonana na mimi kiofisi. Karibuni sana, napatikana kuanzia asubuhi saa 1 mpaka usiku. Karibuni sana wanafunzi wangu. Namba zangu za simu chukua kwenye bio yangu hapo, na kwa utaratibu sahihi zaidi. Ni follow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine yote natumia Babu Bidabida. Asante.